Mizozo ya kimipaka baina ya kaunti ya Tana River na kaunti ya Kitui imeripotiwa mara si haba. Wakaaji wa maeneo ya Bangal, Kuriti na Bisan Hargeisa waliandamana hapo jana maandamano ya amani ili kuleta suluhu ya donda sugu. Hata hivyo, wakaaji hao wanaitaka serikali ya kaunti kuingilia kati swala hilo. Mwanahabari wetu Yusuf Boru ana mengi ya kutuarifu.
Mizozo ya mipaka baina ya kaunti ya Tana River na Kitui imeshuhudiwa zaidi ya miongo. Ni siku ya pili leo wakaaji wa Kuriti wanaandamana kutetea haki yao. Hii ni baada ya serikali ya kaunti jirani ya Kitui kufika katika eneo la Kuriti na kufanya vipimo pasi na mawasiliano yoyote.
Sisi tumekutana hapa na tunaambia serikali ya kwamba hapa ambayo tuko saa hizi ni Kuriti na iko katika Tana River County, sio Kitui County. Mambo ambayo imefanyika jana ya kwamba serikali imefika hapa na imekuja asubuhi hapa kupima ardhi bila sisi kujua, Tana River County kujua, viongozi wa Tana River kujua, sisi hatuambatani naye. Kwa hivyo tumekuja hapa sisi kusema ya kwamba hiyo maneno tunataka serikali isimamishe, na tunaongeza ya kwamba sisi kama wananchi wa Tana River County, hasa Bura constituency, hasa Tana North, tunasema ya kwamba hiyo kitendo tumeilaani sana, na sisi tuko tayari kukufia ardhi yetu na tuko tayari kufanya kila kitu.
Wakaaji wa eneo la Kuriti wanadai kuwa maafisa wa usalama wanatumiwa kuwafurusha kutoka sehemu zao, jambo ambalo maafisa hao wamepinga vikali.
Askari anakuja anashika futi, anakuambia hapo siku wako, ondoka. Ile kitu ameshutangaisa.
Mheshimiwa Kithure Kindiki ambaye anahusika na mambo na usalama, hawa security yake wanaegemea mahali moja, wanaegemea upande wa Kitui. Wametufanya sisi kama ni second class citizen ya Kenya.
Polisi sisi hatuna shida na mtu. Mimi nimekuja kwa sababu ya kuzuia hiyo uharibifu ya hiyo nyumba tu. Ndio nimeambiwa enda, kama utapata uzuie usiharibu.
Kilichobaki kuwa fumbo ni kuwa maeneo ya Kuriti na Bisan Hargeisa yamekuwa vituo vya kupigiwa kura kwa wakaaji wa Tana River toka jadi. Na je, imekuwaje shule ya msingi ya Kuriti ni rasilimali ya serikali ya kaunti ya Tana River na bado ibaki kuwa katika kaunti ya Kitui?
Sababu kuna shule imejengwa Bisan Hargeisa ni CDF ya Bura constituency. IEBC police station ya Bisan Hargeisa ni Bura constituency. Hiyo yote wakati ilikuwa inafanywa IEBC, wakati walikuwa wanafanya hiyo review, walikuwa wapi hao viongozi wa Kitui?
Ni fumbo wasiloweza kulifumbua wakaaji wa kaunti hizi mbili, ndiposa wanaomba tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC wabainishe mipaka ili kupatikane suluhisho la kudumu.
Sasa shida ile watu wanakasirika sio IEBC, hawana shida na IEBC, shida wako nayo ni administration.
IEBC ndo wanahusika na land review. Kama IEBC leo watakuja waseme Kuriti ndo Kitui, tunaweza ongea.
Aidha, waandamanaji hawa pia wameonya vikali wafanyikazi wa serikali kutoka kaunti ya Kitui dhidi ya kujihusisha na masuala ya mipaka.
Tunataka kuambia administration ya Kitui watupatie amani. Tunataka wahusika wa ardhi, land commissioners, tunataka CS wa land akuja hapa.
Ijapo hakuna kiongozi yeyote kutoka kaunti ya Tana River amefika kusemezana na wao, wakaaji wa Kuriti wanaamini sauti zao zimesikika.
Sasa kilio cha waungwana hawa wa Kuriti imebaki kwa viongozi wa Tana River ambao wanaonekana kutia nta katika masikio yao. Yusuf Isaac, Tana TV.